Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni another part ya hali ya jangwani. Kwa kweli nimesahau part of introduction. Ningependa kuintroduce who I am, ningependa kuintroduce what I do and what advantage, umuhimu wa kunifuatilia katika YouTube channel. Kwa channel hii utajifunza mengi kuhusu mambo ya kiroho ambayo ni mafunuo tu katika ulimwengu wa kiroho, mafunuo ambayo hujawahi funuliwa na mtu yeyote. Utapata maarifa makali, utapata yani kufunguka akili. Katika kitabu cha Hosea 4 mstari ule wa 6, Biblia inatuambia watu wangu wanaangamizwa ama watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So if you follow, ukifuatilia hii channel vizuri na utii sauti ya Mungu, hakika hautabaki hivyo, utabarikiwa, utaona muujiza, utafunguka macho ya kiroho kama vile katika Wafalme Gehazi na Elisha. Gehazi alipofunguliwa macho akaona, Bartimayo pia alifunguliwa macho na Mungu mkuu akaona Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu, Bwana wa mabwana, akaona. So ninamshukuru Mungu kwa chance hii. Let the Holy Spirit lead me as ninapoendelea na shuhuda ambayo sasa hii huenda ni part ya mwisho. Let's say like that. That's the last part. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ile ikiwa ya 19, mstari wa 4. Biblia inatuambia hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Na akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Eliya. Wakati alipomkimbia Yezebeli, Yezebeli alikuwa amuue, lakini akakimbililia jangwani. Eliya alipokuwa katika hali ya jangwa, alipokuwa jangwani, alitamani kifo. Wengi wetu wanapoenda katika situation, desert situation, wanatamani kufa. Wanaona maisha hayana umuhimu wowote. Amen. Wanaona ni kama wamefika mwisho, hawataishi tena maisha ya raha kama wenzao wanavyoishi. Amen. Praise the living God. Lakini Biblia inasema malaika akakuja, Mungu akatuma malaika akamguza. Yaani Eliya alikuwa amekata tamaa. Elijah alikuwa anaona amefika mwisho. Yaani alienda tu jangwani ajilaze hapo, maana anaona hana chakula, anaona hana msaada wowote. Hivyo ndivyo Wakristo ama walokole wengi wa siku hizi wanapoingia katika hali ya jangwani, wanajihisi wacha tu nikafe, sina kesho, sina uzuri wowote, maisha hayana umuhimu wowote. Amen. Praise the living God. Mungu ana sababu na wewe mpendwa, inuka. Malaika akamguza Eliya akamwambia inuka. Inuka katika hali hiyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Inuka ukaendelee mbele, angalia mbele, angalia chenye Mungu amekuwekea mbele. Usitazame hapa hapa. Ukitazama hapa, in fact utaanguka, utakufa kweli. Inuka ukaangalie mbele, endelea, inuka, usijichoshe, usijikatie tamaa mapema. Mungu ana sababu nawe. Atakutumia malaika kama alivyotumia Eliya. Huyu malaika akamguza, akainuka. Amen. Praise the living God. Wapendwa, akamguza, akainuka. Alikuwa amemletea chakula kali. Tunapoingia katika situation ship, desert situationship ama hali ya jangwani, Mungu mwenyewe ana reason, mwenyewe atatufaidisha, mwenyewe atatuletea chakula, atatuwekea ulinzi, atatuwekea protection ambayo si ya kawaida, atatuprovidea wakati tunapokuwa katika jangwani. Amen. Usiseme kesho yangu itakuwaje maana nimefika mwisho. Hapana. Mungu alimtumia Eliya. Amen. Alimtumia malaika alipokuwa anakata tamaa, alipokuwa anaona tena ni mwisho, hawezi, anakufa. Mungu alituma malaika akamwambia inuka. Yaani ina maana kuwa inuka, angalia mbele, angalia kile ambacho kimewekwa mbele. Ukale. Mungu amekuletea mazuri, Mungu amekutia nguvu, Mungu amekupa mwanzo mpya, anza tena maisha. Amen. Usikate tamaa, usijiwazie mabaya, usijilaani mpendwa.
Tutaendelea na somo Inuka Ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Unaona, Mungu anamwambia, maana safari hii huyu malaika Roho wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwa Elijah akamwambia, maana hii safari ni ndefu. Sometimes Mungu anajua katika hiyo hali ya jangwani, situation ya jangwani, kuna safari bado iko, lakini hapo hapo anashughulika na wewe ukiwa jangwani. Ndio maana anakuletea vyakula, anajua kuwa safari hii hapo mbele kuna mazuri. Ndipo malaika anamwambia safari hii ni kubwa mno, inuka. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Unaona, Eliya aliinuka akala, akapata nguvu. Chakula hicho kilimpa nguvu, akaenda siku 40 akafika Horeb, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu ya zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, na wanitafuta roho yangu waiondoe. Amen. Wakati mwingine tunapokuwa katika jangwa, tunapokuwa hali hii ya majaribu, kuna roho, kuna maadui. Na ndiyo maana nimesema kuna maadui hawatakoma. Kila upande utaona kuwa maelfu wako katika upande wako wa right and the left, people are fighting you all over. Watu wanapigana na wewe, watu wanapigana na hata wenye hauku expect they'll fight you, wenye haukutarajia watakupiga vita. Utapigwa vita, utabaki ni wewe. Kama Eliya hapa katika Biblia, anaenda safari peke yake kuongozwa tu na Mungu na Roho wa Mungu. Anaenda safari, anajifanyia mambo katika jangwani. Maana huyu malaika tunaona akimwambia inuka ukale, maana safari yako ni ndefu mbele. Alikuwa mengine yako, Mungu anatufanyia yale yale, akiona tunaishiwa nguvu katika hali ya jangwani, katika hali ya majaribu. Chenye Mungu hufanya ni kutupa tu amani na nguvu ili tuendelee. Lakini wakati mwingine aondoe hiyo hali, maana anajua kila ambacho amekusudia maisha yako, maishani mwako. Ina maana kuwa akitoa wakati haujamaliza katika andikuwa anakusudia utafanya, utakaa katika jangwa siku 40 ama siku 60 ama siku 100. Yeye mwenyewe ndiye anayekuwa na huo ufahamu. Acha Roho Mtakatifu akaniongoze. Thank you Holy God. Thank you Holy Spirit of God for coming and using my mouth to talk to your people. I'm very grateful. Welcome Holy Spirit of God. Unaona, wakati mwingine ni wakati wa Mungu, tunaachia Mungu kazi yake. Mungu wakati wa jangwani unapoisha, mwenyewe hujitokeza kama alivyomtokea sasa Eliya katika mlima wa Horebu. Wacha nikasome tu sura ya kuanzia, ni sura ya 19, lakini tena nitaenda mstari kuanzia wa 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi na nguvu ukaipasua milima, akaivunjavunja miamba mbele za Bwana, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi. Lakini unaona ukuu wa Mungu mwenyewe sasa anaanza kumuonyesha huyu Eliya kuwa yeye ndiye Mungu. Hey, rikarasika. Let the Holy Spirit take control over everything. Mimi ni chombo tu cha Mungu. Let him take control. Let him use my mouth to do his work. Unaona katika hii sasa situation, sasa Mungu anaonyesha Eliya kuwa yeye ni Mungu. Nitarudia mstari wa 11. Akasema, toka usimame mlima mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Hey. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko.
La nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Yep. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maajabu ya Mungu. Mungu sasa anaanza kujifunua kwa Eliya kuwa mimi ndiye niliyekupitishia katika hii hali. Wacha na ijulikane leo kuwa mimi Mungu nimekushukia, kuwa mimi ni Mungu ambaye nakuongelesha, kuwa mimi ni Mungu ambaye nilikuwa nao kutoka mwanzo. Niliviona vituko, niliona majaribu ambayo ulipitishwamo, niliona kila ambacho ulipitia, niliona kilio chako, niliona uchovu, niliona nguvu zikikuisha, eh? Niliona ukihangaika na mambo mengi na kutaka kukata tamaa na kutaka kujiua na kulia na kukua, maadui wanainuka kila pande, lakini ulinipigania, Haukuniacha. Sasa wacha nikuonyeshe kuwa mimi ndiye Mungu katika hali yako hii hii unaipitia bado. Wacha sasa nikajifunue kwako. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Eliya akarudia maneno yale yale. Maadui ni wengi, Mungu nitafanyaje? Kwa mfano sasa Mungu anajifunua kwako. Wakati Mungu anajifunua kwako, utampresentia ile kitu ambayo umeona imekuiani na kuangaisha katika hali ya jangwani. Wacha tuone Bwana amesema nini, akamjibu nini Eliya. Hiyo ni mstari wa 3 sura ikiwa ya 19 bado. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Unaona sasa Mungu anaanza kujidhihirisha kwake, anampa kazi, anampa Eliya kazi, nenda ukamtie mafuta Hazaeli. Kuna wakati mwingine Mungu anapotuweka katika desert situation, si kuwa Mungu eti anatuchukia. Kuna sometimes God wants us to be used in some, anatupa kibali na neema, lakini haikuji hivyo hivyo wapendwa, inakuja na gharama, gharama kubwa ambayo hata itakugharimu kifo. Yani itataka kudai hata kifo, utataka hata yani ujiue uende zako, yani hautaona maisha yana umuhimu. Lakini tazama sasa, Bwana amemjia, amejifunua kwa Eliya, anaonyesha Eliya kuwa yeye ni nani. Na Elisha na Yehu mwana wa Nimsi mtie mafuta mfalme, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel mtie mafuta ya unabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini Baali na kila kinywa kisichombusu. Sasa Bwana akanena final words, akamwambia maadui zako wanaenda kufa, na nitawaokoa wale ambao hawainamii miungu migeni. Amen. Kila adui, kila ule aliyeinuka kinyume nawe atakuja akawawe, akaangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akamwongelesha Eliya. Eliya akaenda katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukuu wa Mungu, huo ndio msaada wa Mungu kwa kila amwaminie. Na akaendelea akasema ataua wale wote wanaoabudu miungu kama miungu ya Baali, miungu ya Ashera, miungu ya Wafilisti kama Madagoni, yani miungu migeni, mashetani, maroho ya kuzimu. Wasioamini Mungu wote watauawa. Ndio maadui wa Israeli, ama ndio maadui waliokuwa wameinuka na kuanza vita dhidi ya huyu Eliya ambaye alikuwa ni nabii mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So ninatumai umepata point. Ninatumai umefarijika na sauti ya Mungu na neno hili la Mungu. Mungu alitaka uilisikize, Mungu alitaka ukalione ili ukawe na moyo Wa kumtumainia zaidi. Usilaumu, usitetemeke, usilie, usikate tamaa, usitake kujiua katika mambo madogo kama haya. Mwenyewe atajidhihirisha, atajifunua na kukuonyesha nilikuwa ninakutengeneza ili uende ufanye kazi fulani mbele. Amen. Tumtumainie Mungu siku zote, tumshukuru kwa wakati mzuri, wakati wote tunapopitia mazuri tumshukuru Mungu mkuu, na wakati pia tunapoingia katika hali ya jangwani pia tumshukuru Mungu mkuu. Asante Roho Mtakatifu kwa kazi yako. Asante Baba Mungu kwa yote ulionifunulia nami nikawapa watu wako Baba. Waguze, wawezeshe kuyasikia haya, wafungue masikio yao ya ndani, wafungue macho ya kiroho ili waweze kuona maajabu uliowaandalia. Baba, wasilaumu tu katika hali hiyo walio nayo sasa. Wacha wakaone kuwa kuna mazuri yanakuja mbele. Wacha wakaone kuwa wewe ni Mungu mkuu unayetetea watu wako. Wacha wakaone kuwa wewe ndiye Mungu unayewapelekea chakula watu wakiwa katika jangwa, unaowapa amani na nguvu wakiwa katika mateso makubwa. Wanapotaka kukata tamaa, wewe huwapa tumaini la maisha. Asante Mungu mkuu, pokea sifa na utukufu, maana wastahili. Na ni katika jina kuu la Yesu nimeomba nikiamini.